Kaunti ya Kwale inawekeza katika kuhifadhi mila na tamaduni tofauti za kaunti hiyo ili kukuza utalii na uwiano baina ya jamii. Waziri wa utalii kaunti hiyo Michael Mutua amesema serikali ya kaunti ya Kwale imeweka bajeti ya shillingi milioni 54 mwaka huu wa fedha kuanzisha ujenzi wa ukumbi wa Bomas Kwale ili kuendeleza mila na tamaduni na kuvutia watalii. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Hafla ya mila na tamaduni za jamii ya Wakamba iliyoandaliwa hapa Shimba Hills, kaunti ya Kwale ilileta watu wa jamii hii kutoka kaunti sita za Pwani. Vyakula tofauti tofauti vya jamii ya Wakamba vikiandaliwa kuonyesha jinsi jamii hii iliishi wakati wa awali. Waziri wa utalii wa kaunti ya Kwale Michael Mutua akisema serikali ya kaunti imeweka zaidi ya shillingi milioni 50 kuanzisha ujenzi wa sehemu maalum ya kuhifadhi mila na tamaduni.
Sisi kama serikali tumewekeza milioni 54 ya kujenga Bomas of Kwale pale Diani, mahali ambapo hawa ndugu zetu watakuwa wanaenda kuonyesha hizo tamaduni zao pale, mambo ya vyakula, mambo ya michezo hii ya kuigiza na nyimbo hizi za kitamaduni. Kwa hivyo ndugu zangu, huu utamaduni tunataka tuuendeleze kwa sababu ni kitu cha msingi.
Hiyo ni jambo la maana, maanake pia itakuwa ni urahisi kwa kila kabila, Wadigo, Wadrumo, Wakamba na kabila zingine wakaweza kuwekeza hata mila zao. Itakuwa ni sehemu, itakuwa na gharama kidogo na utakuwa unaweza kuangalia kila wakati.
Ni kitu ambacho tunasema, Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa. Tumesema tusiache mila na ni mpaka tufundishe watu wetu wale hawajui mila ni nini na wajue ili wakuendelea, kwa vile tuko hapo kwa muda kidogo.
Kamishna katika tume ya huduma za bunge Johnston Muthama na msemaji wa jamii ya Wadigo Chirau Ali Mwakwere wakiwataka watu wa jamii tofauti wanaoishi kaunti ya Kwale kuendelea kuishi kwa umoja na kukumbatia mila zao bila kubaguana.
Tunataka haki na sura moja ya uongozi ambao mnahesabiwa ndani na mnakaa wakati wa kura, mnapanga viti na wale walioko hapa mnakubali hapa MCA ni huyu na huyu hapa MP ni huyu na huyu ni hii na huyu ni hii, na mnaenda kama jamii moja.
Mwenyezi Mungu aliamua mwenyewe kuwa binadamu wa kabila mbalimbali, lakini twatumia kabila zetu mila zisipotee na twazileta pamoja. Tuwe sisi watu wa Kwale twajua mila za kila kabila na tundugu tuwa moja, wala tusitengane kwa siasa tu au mambo ambayo hayana maana.
Wananchi wakitakiwa kuwa na subra wakati serikali ikikaza kamba kushusha gharama ya maisha.
Lakini Ruto ni mtu amepewa shamba bila njembe, bila panga, bila mbegu. Alafu akaambiwa shamba hii nenda lima na upande, hakuna hata ile njembe ya ng'ombe, hata ng'ombe wenyewe walikuwa hawako. Sasa ni lazima atafute njembe alete ya ng'ombe, alete njembe ya kulima na mkono, alete njembe la kulima na panga. Kwa hivyo sasa hapa na serikali yetu ya Kenya tuko imara na tutalinda maisha yenu, na mpatie Mheshimiwa Rais muda kidogo.
Kwa hivyo yale mambo machache mnaona pengine tunakuwa gharama zinaenda juu, nina imani kubwa sana na rais wetu pamoja na serikali yetu, na ninajua serikali yetu inaenda mbele. Kwa hivyo tumsupport kama rais wetu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.